E bana, mambo vipi? Hii hapa ni YouTube ya EastAfricaRadio. Big shout out to you ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu. Najua umefanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata update zetu pale ambapo tunazipandisha. E bana, leo tunaruka na story ambayo inamhusu CEO wa Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia Harmonize pamoja na kipenzi chake Kajala Frida au Kajala Masanja. All we know kwamba wawili hawa wameshoot video mpya ambayo Harmonize amemtumia Kajala kuwa kama video vixen wake ambaye sasa hivi ni mpenzi wake na mchumba wake. Na Kajala amerespond kuhusiana na video hiyo baada ya kushoot kupitia post yake ya Instagram kwa kusema amefanya video hiyo kwa sababu wimbo huo amemwandikia yeye, na wimbo huo unaitwa Nitaubeba, na sasa hivi upo namba 1 kwenye trending kwenye zile chati za platform za YouTube. So Kajala anasema, unajua una maana gani kwenye maisha yangu, sina haja ya kuongea mengi, jua na kupenda na Mungu akuweke kwa ajili yangu na mapacha. Aliandika hivi Kajala baada ya kufanya kazi hiyo na Harmonize kuwa kama video vixen kwenye hiyo ngoma. Haikupita muda mrefu Harmonize akajibu hicho alichokiandika Kajala kwenye peji ya Instagram kwa kuandika kwamba umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu tangu uliponiambia umenisamehe and you are ready to take me back. Nimekuwa mtu mpya. Yes, I feel brand new. Naiona nguvu ya mapenzi yako kwangu. Karibia miezi 6 sasa, haijapita masaa 5 kabla hatujaonana, haijapita dakika 30 hatujaongea kwa simu. Nikisema hatugombani nitakuwa muongo, maana mapenzi bila kununiana nuniana, kudekeana hayanogi. Especially you and I. Tunaongea almost kila kitu, utani, ujinga, umbea na ushenzi. Just know that you mean everything to me. And yes, I did this for you, I did this for someone I love, I did this kwa wanaopendana wote. Thanks for everything you done to me. I love you. This one is another memory kuwaonyesha mapacha baadaye how we feel each other. Hichi ndicho alichokijibu Harmonize. Sasa ukifuatilia kwa hicho alichokiandika, mwisho kabisa amemalizia kuhusiana na issue za mapacha na watu wameweka question mark sana kwamba Kajala sasa hivi ni mjamzito, na kwa ujauzito huu wameshaenda kupima na kujua kwamba ni watoto gani wanaokuja. Maana hapa Kajala ameandika wamefanya hivi kwa ajili ya kumbukumbu ya mapacha wao, na Harmonize pia naye ameandika wamefanya hivi kwa ajili ya kutunza kumbukumbu kwa mapacha. Je, watoto wanaotaka wao ni mapacha au tayari mapacha ndio hapo tumboni kwa Kajala? Issue ni simple tu, majibu yatakuja muda si mrefu, tutajua kwa sababu ujauzito haujifichi. Huenda labda Kajala akatamani mapacha na Harmonize pia naye akatamani mapacha, au huenda Kajala sasa hivi ni mjamzito ndio maana ameandika hivyo. Comment yako pia nayo ni ya muhimu sana, iachie hapo chini kupitia YouTube ya EastAfricaRadio.